Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na darsa ya kitabu Umdatul Ahkami min kalami khairil anami mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhani. Hiki ndio kitabu ambacho tuko nacho na tunaendelea nacho, kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdul Ghani Ibn Abdul Wahid Ibn Ali Ibn Surur Ibn Rafi' Ibn Hasan Ibn Ja'far Al-Jama'ili maulidan Al-Maqdisi maqaman Al-Hanbali madhhaba. Tunaondokea hadithi nambari 8. Tuliishia hadithi hiyo, lakini tutaiondokea hiyo hiyo biidhnillahi alkarim, tukiwa bado katika kitabu Taharati, alhadithu thamin, hadithi nambari 8. Shekhe anasema wa an Amr ibn Yahya Al-Mazini an abihi qala. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Amr ibn Yahya Al-Mazini, yeye kapokea hadithi hii kutoka kwa baba yake, anasema shahidtu Umara ibn Abi al-Hasan, nilimshuhudia Amra ibn Abi al-Hasan au Amr ibn Abi al-Hasan. Saala Abdullah ibn Zaid, alimuuliza Abdullah ibn Zaid an wudu'i nabiy sallallahu alayhi wasallama, kuhusu wudu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Zaid anaulizwa na mzee Yahya Al-Mazini, anauliza Yahya Al-Mazini kumuuliza Yahya Al-Mazini alimshuhudia Amri ibn Abi al-Hasan. Huyu Amri ibn Abi al-Hasan akiwa anauliza kumuuliza Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid ni sahaba katika masahaba wakubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An wudu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, kuhusu wudu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Zaid aliulizwa mtume wa Allah alikuwa anatawadha vipi wudu?
Baada ya kuulizwa swali hili, yeye akiwa sahaba na akiwa akamshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyotawadha udhu. Bas baada ya kuulizwa, fadaa bitawra, akaagizia aletewe kiriba cha chuma cha shaba, akaagiza hivyo, mimmain, kilichokuwa na maji. Fatawaddaa lahum, akawaonesha pale katika kutawadha kwake, yani akatawadha kwa ajili ya kuwaonesha wudhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wudhu wa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa akfaa ala yadayhi min at-tawri, akamimina kwenye mikono yake miwili kutoka kwenye kile kiriba. Faghasala yadayhi thalathan, akakosha mikono yake mara tatu, kwa maana ya viganja. Akakosha viganja mara tatu. Na kukosha viganja sio kama vile tunavyofanya sisi, mtu anasugua hapa na hivi vidole, unakuta huku mtu hapati udhu. Ukimwona mtu sehemu hizi hazijafikwa na maji ya kutoadhia udhu, ujue katika viungo vingine vyote vilivyobakia ni hivyo hivyo, hakamilishi udhu wake. Viganja ni ncha ya kidole hadi kwenye nini? Kwenye kifundo hichi. Kwa hiyo hivi ndio vinahitajika vifanye nini? Vikoshwe vizuri, pamoja na kuvisugua humu au kuvikwachua mara tatu. Kwa hiyo Abdullah ibn Zaidi alimimina maji mfano huu kutoka kwenye kile kiriba cha shaba, halafu akakosha mikono yake mara tatu kwa maana ya viganja. Thumma adkhala yadahu fi tawri, halafu akaingiza mikono yake miwili. Katika riwaya imekuja yadahu, akaingiza mkono wake kwenye kile kiriba. Famadmada, akasukutua, yani akachukua maji kwenye kile kiriba kwa ajili ya kusukutua. Wastanshaqa, na akapandisha kwenye pua, akayavuta kwenye pua. Wastanthara, na akapenga. Unachukua maji kwenye gao moja unaingiza mdomoni, mengine unayavuta kwenye pua. Kwenye wakati wa kutoa udhu hatutakiwi kuingiza nini? Vidole kwenye tundu za pua. Tunachotakiwa kuingiza ni maji, tuyavute yale maji, na kuna faida kubwa sana inapatikana. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ni kuifanya akili ya mtu iwe imara, ule ufahamu wake, kama alikuwa mathalan ni mtu ambaye anapoteza sana kumbukumbu, au ni mtu ambaye hifadhi yake ni ngumu, au fahamu yake ni ndogo, basi ni miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia kuisogeza na kuifanya karibu fahamu ya mtu. Sawa eh? Ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu fahamu yake iwe nyepesi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo famadmada, akasukutua, yani akaingiza maji kwenye mdomo akayavuta, wastanshaqa, na akayavuta kwenye pua, wastanthara, baadaye akatoa mdomoni na akapenga ya kwenye pua. Istinthar ni kama mtu anayekamata pua akawa anatoa mafua. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo na wewe kama alivyofanya sahaba akisimulia udhu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadmada, akasukutua, wastanshaqa, na akavuta maji puani, wastanthara, akayatoa ya mdomoni, halafu akapenga akayatoa ya puani. Thalathan, alifanya hivyo mara tatu, bithalathi gharfatin, kwa magao matatu, au kwa lugha nyingine tunaita makobwe, sio? Haya, gao la kwanza, la pili, la tatu. Tumefahamiana eh? Hivi ndivyo ambavyo alifanya Abdullah ibn Zaid. Thumma adkhala yadahu fi tawri, halafu akaingiza mkono wake kwenye kile kiriba, faghasala wajhahu thalathan, akakosha uso wake mara tatu. Kama tulivyozungumza, uso Kwa urefu ni kuanzia kwenye maoteo ya nywele mpaka kwenye kidevu, na kwa upana ni kutoka sikio la kulia hadi sikio la kushoto. Kwa hiyo maji wakati unatawadha udhu wewe yanatakiwa yafike humo, pamoja na sehemu za macho na kwenye pua humo, maji mote yafike. Sehemu hizi zinatakiwa zifike maji. Mara nyingi unamkuta mtu anapaka hivi, kwa hiyo kwenye macho maji hayafiki, na kwenye hizi sehemu zenye pachiko za pua maji hayafiki. Alafu mtu anajihesabu tayari katawadha udhu na anakuja kusali hali ya kuwa udhu haujakamilika. Tujihadhari na utaratibu huo. Faghasala wajhahu thalathan, akakosha uso wake mara tatu. Thumma adkhala yadayhi faghasalahuma marrataini, alafu akaingiza mikono yake miwili, kwa maana ya mmoja kwanza. Tumefahamiana kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Fa adkhala thumma adkhala yadahu, naam, thumma adkhala yadayhi, halafu akaingiza mikono yake miwili. Faghasalahuma marrataini, akaikosha hiyo mikono miwili ila almirfaqaini, mpaka kwenye fundo mbili. Fundo ni hizi mirfaqaini, hii na hii, hizi ndio mirfaqaini. Kwa hivyo alikosha Abdullah ibn Zaid, alichota, aliingiza mkono akakosha, au kwa upande wowote ule ukiingiza wa kulia ukayachota yale maji, au ukaingiza wa kushoto ukawa unaukosha mkono wako. Halikadhalika, vovote katika hizi hali mbili hakuna moja ambayo ni bora zaidi kuliko nyingine, zote ni sawa sawa. Ukichukua kwa mkono wako, kinachohitajika ni maji kufanya nini? Kufika kwenye mkono na ukaweza kuukosha mkono. Au ukachukua kwa mkono wa kushoto ukafanyaje? Ukawa unakosha. Alifanya hivyo mara mbili na alifika mpaka kwenye fundo mbili hizi, juu yake kidogo hapo, juu ya hizi fundo tu mwisho. Thumma adkhala yadaihi, halafu aliingiza mikono yake miwili. Famasaha bihima rasahu, akapaka au kupangusa kwa hiyo mikono yake miwili kichwa chake. Alipangusa kichwa. Fa aqbala bihima wa adbara, akatoka mbele, yani alianza mbele na akaenda nyuma, yani mikono alianzisha mbele na akaipeleka nyuma. Maratan wahidatan, mara moja tu. Hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Abdullah ibn Zaid ikawa anawafundisha matabiina hivyo. Thumma ghasala rijlaihi, halafu akakosha miguu yake miwili. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja bada bi muqaddami ra'sihi, alianza mbele ya kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafahu, alianza mbele ya uto, yani mbele ya sehemu yake ya uso, sawa eh? Kwa hiyo akaipeleka mikono yake akaenda nayo mpaka kwenye kichogo chake. Thumma raddahuma, halafu akairejesha hii mikono, hatta rajaa ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka akairudisha na kuifikisha, mpaka akairejesha na kuifikisha kwenye sehemu ambayo amefanyaje, ameanza. Akairejesha sehemu ambayo ameanza. Katika hadithi nyingine imekuja hadithi ya Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma, na huu ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na huyu alisilimu kabla ya baba yake. Wa kana aliman abidan hafidha, na alikuwa ni mtenda ibada sana, na alikuwa ni mwenye ilmu, mwana wa chuoni. Sawa, alikuwa ni mwenye ilmu na alikuwa ni mtenda ibada na alikuwa ni hafidh, amehifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikufa mwaka wa 63 Hijiria, na imesema kwamba alikufa mwaka wa 70 Hijiria katika nchi ya Misri au nchi ya Maka au nchi ya Taif. Zimekuja kauli zaidi ya tatu. Ala kulli hal, Abdullah ibn Zaid huyu Amesimulia yeye fi sifati alwudhu'i, kuhusu au katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, anasema thumma masaha sallallahu alayhi wasallam bi ra'sihi, alafu Mtume Allah alipaka kwenye kichwa chake, wa adkhala isba'aihi as-sabbahataini, na akaingiza vidole vyake viwili vya shahada hivi, sawa eh? Fi udhunaihi, kwenye masikio yake mawili, tundu zake za masikio. Wa masaha biibhamaihi dhahira udhunaihi, na akapangusa kwa vidole vyake viwili vya gumba kwenye migongo ya masikio yake, kama vile tulivyosema, unapeleka maji yako kwa kuanza usoni, unakuja mikono yako kichwa, yani unaanza usoni kwako, unapeleka kwenye kichogo chako, unarudi kwenye sehemu uliyoanzia, na unaleta vidole vyako, yani vidole vya shahada unaingiza kwenye tundu za masikio, na vidole vya gumba hivi unapangusa kwenye nini? Kwenye mgongo au migongo ya masikio yako mawili. Hii ni hadithi sahihi ambayo imethibiti, akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah, na pia inapatikana katika Sahihu Abi Dawud hadithi nambari 123. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa anatawadha udhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa anatawadha udhu. Kwa hiyo unapotawadha sehemu ya kichwa, baada ya kukosha uso wako, ukakosha na mikono yako miwili, kinachofuata ni kuieneza maji mikono yako au ni kuchota maji kwa mikono yako miwili, halafu ukaanza sehemu ya usoni kwako, ukaja na viganja vyako mpaka kwenye kichogo, halafu ukarudi sehemu hii ambayo umeanza na kuleta vidole vyako kwenye masikio na kupangusa, yani vidole vya shahada kwenye masikio tundu hizi, na kupangusa kwa vidole vya gumba dhahir ya masikio yako mawili. Kwa hiyo Abdullah ibn Zaidi alifundisha udhu huu kwa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja atana. Sawa, hii atana hii ni riwaya iliyokuja kwa Imamu Muslim peke yake. Kwa hiyo atana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufrin, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam tukamtolea sisi maji kwenye kiriba kilichotokana na shaba. Muttafaqun alayhi. At-tawr shibhu at-tast. Haya ni maelezo tuliyatoa katika darsa iliyotangulia. Kwa hivyo huo ndio udhu aliyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na matabiina waliuliza kwa masahaba na masahaba wakawafundisha matabiina wanafunzi wao udhu wa namna hii. Na riwaya zilizokuja za kupangusa utosi hazikuthibiti kwa hakika. Baadhi ya riwaya zipo zimekuja, lakini hazijathibiti. Zilizothibiti ni hizi za kupaka moja kwa moja na kurudi kwenye masikio, na sio kugusa utosi mara tatu hafu ukaja ukashika masikio mara tatu. Tumefahamiana vizuri? Riwaya hizi hazikuthibiti. Leo tukiondokea hadithi nambari 9, alhadithu tasi, hadithi ya 9. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa hadithi hii kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu, Mtume wa Allah alikuwa anavutiwa zaidi, anapendezekewa zaidi, yani inampendeza zaidi kufanya kitu kwa kuanza kulia kulia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anapenda kufanya jambo lake kwa kuanza upande wa kulia. Alikuwa anafadhilisha Mtume wa Allah kuutanguliza mkono wa kulia kwenye mambo yake kuliko mkono wa kushoto. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah alikuwa yujibuhu, anafadhilisha Tumefahamiana eh? Atayammunu, mkono wa kulia na upande wa kulia kuliko mkono wa kushoto. Yani ilikuwa anapenda Mtume kufanya mambo yake kwa kuanza upande wa kulia. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu. Wa tarajulihi, na kuchana kwake nywele. Tarajulihi, wanasema wanavyuoni, tasrihu sha'ri ra'sihi, ni kuzichana nywele za kichwa chake, walihiyatihi, na ndevu zake, bilmishti, kwa kitana au shanuo. Sawa eh? Mtume Allah alikuwa anaanza upande wa kulia katika kuchana kwake nywele. Wa tuhurihi, na katika kutawadha kwake, alipokuwa akitawadha udhu. Sawa eh? Na alipokuwa akitawadha udhu kwenye tahara yake. Na neno at-tuhuru hapa wanasema wanavyuoni inakusanya neno hili kuanzia kutawadha udhu na kukoga na kuondosha najisi. Kwa hivyo wa tuhurihi, na katika kutawadha kwake, hii ndiyo iliyokusudiwa zaidi hapa. Wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote, isipokuwa yale ambayo yamefanyaje, yamevuliwa. Kama nini? Na kuingia fil mirhad, kuingia toilet. Sawa eh? Alikuwa akitanguliza mguu wa kushoto kutoka msikitini, akitanguliza mguu wa kushoto. Kutoka nyumbani akitanguliza mguu wa kushoto. Wakati wa kustanji, baada ya kujisaidia ikiwa haja kubwa au ndogo, unaotumika ni mkono wa kushoto. Haya ni mambo ambayo zimekuja hadithi kuyavua mambo haya. Haya ni mambo special, mkono wake au upande wake ni wa kushoto. Labda iwe mkono wa kushoto mtu hana au anao lakini umepata tatizo, basi atatumia mkono wake wa kulia. Aliposema wa fi sha'nihi kullihi min al-ashya'i al-mustatabati ka hadhihi al-amthila al-madhkura, sawa eh? Katika mambo yake yote, mfano kama haya mambo mazuri tuliyoyataja hapa. Na qala Sheikh Taqiyuddin wa fi sha'nihi kullihi, aliposema wa fi sha'nihi kullihi ay amun makhsusun bimithli dukhuli al-khala'i wal khuruji min al-masjidi wa nahwihima mimma yubda'u fihi bil yasar. Hii ni am, lakini inahusisha mambo maalum. Ukiitizama ni am, inajumuisha mambo yote, lakini inahusisha mambo fulani. Haya ndio yanafanywa kwa upande wa kulia na mengine yanafanywa kwa upande wa kushoto, kama vile kuingia chooni, kutoka msikitini na mfano wa viwili hivi huanza upande wa kushoto. Alhadithu alashir, hadithi nambari 10. An Nuaim al-Mujmiri an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Nuaim al-Mujmir, yeye kapokea kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Abi Hurairah kapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah amesema, inna ummati, hakika umati wangu, inna ummati, hakika umati wangu, yud'auna yauma alqiyamati, wataitwa siku ya Kiyama. Sawa eh?
Wataitwa siku ya Kiyama ghurran muhajjalina, wakiwa ni wenye kumemetuka viungo vyao, yani sehemu za uso na miguu na mikono na miguu, vile viungo ambavyo sisi tunapaka udhu. Sawa eh? Umati wangu utaitwa siku ya Kiyama wakiwa wanafanya hivyo. Tayib, alghurratu lum'atun baydaa takunu fi jabhati alfaras. Lum'a maana yake ni kama baka hivi jeupe ambalo linakuwepo kwenye uso wa farasi. Yuridu bayada wujuhihim. Kwa hiyo alipokusudia, aliposema ghurra hapa anakusudia nyuso zao zitakuwa zinamemetuka, zinatoka nuru. Watahjil bayadu yaday alfarasi wa rijlaihi, na atahjil ni ule weupe ambao uko kwenye mikono ya farasi na miguu yake. Yuridu yani hilyatuhum. Mtume wa Allah hapa aliposema inna ummati yud'auna yawma alqiyamati, hakika umati wangu wataitwa siku ya Kiyama, watakuja pale ghurran, maana yake wakiwa wanamemetuka kwenye nyuso zao, nyuso zinatoa nuru. Ghurran, nyuso zinatoa nuru, zinamemetuka. Muhajjalina, na mikono na miguu itakuwa inamemetuka vile vile, ina mng'ao, kuna nuru kubwa itakuwa inatoka ambayo itawapambanua. Sawa, itawapambanua na kuwaonesha kwamba hawa ni watu wa umati wa Muhammad. Kwa hivyo vitakuwa vinamemetuka viungo hivi, uso, mikono miwili na miguu miwili. Ghurra ni ule weupe na mng'ao ambao uko usoni, tumefahamiana eh? Na muhajjalin maana yake ni zile sehemu za mikono na miguu zitakuwa zinatoa mwangaza na nuru kubwa. Kwa sababu gani? Min athari alwudhui, kutokana na athari ya wudhu. Ndio maana tukaambiana, unapotawadha wudhu Muislamu usikubali kuwa mzembe ukatawadha ukaondoa njiani. Hapana, hakikisha unatawadha wudhu wako vizuri kabisa kabisa, kwa sababu yoyote anayefuata maagizo na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi faida ya kufuata na kutekeleza maagizo yale inarudi kwake mwenyewe. Leo angalia, wewe unatawadha udhu vizuri, umesoma, umesikiliza darsa za ilmu, ukapata maelekezo ya udhu, kumbe unatawadhiwa hivi, na wewe ukachukua sasa ukawa unatawadha kwa mujibu wa mafundisho. Kwanza unapata kuukamilisha udhu wako, unaingia kwenye ibada ukiwa uko katika hali ya ukamilifu wa tahara, hakuna mushkili kwenye tahara yako. Lakini siku ya Kiyama utaitwa, viungo vyako, yani uso na mikono na miguu, vitakuwa vinamemetuka nuru, vinatoa mng'ao, vinatoa mwangaza mkubwa na nuru kubwa. Na wewe utakayefufuliwa katika hali hii ni ishara njema hii. Hiyo ni miongoni mwa alama za mafanikio yako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukafufuliwa unatoa nuru kwenye uso, mikono na miguu, halafu ikawa hii ni ishara mbaya kwamba wewe ni mtu wa kuangamia. Si kweli. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kuna baadhi ya nyuso zitapiga weupe, zitang'ara, na nyuso nyingine zitasaujika, zitapiga weusi. Sawa eh? Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeupe zinang'ara, hawa watakuwa katika rehema za Allah. Hum fiha khalidun, na katika rehema za Allah watadumu humo milele.
Wa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhab waliyadhu billah. Na wale ambao nyuso zao zitapiga weusi, hawa ni watu waliokufuru, waliokanusha, wataambiwa onjeni adhabu, waliyadhu billah. Kwa hivyo ukienda mbele ya Allah, nyuso yako, uso wako ukawa unang'ara na mikono yako na miguu yako ikawa inang'ara, hii ni miongoni mwa ishara za mafanikio yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ishara mbaya. Kwa hivyo unapaswa udhu wako kuuchunga vizuri, usiondoshe njia. Kwa hivyo inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin, umati wangu wataitwa siku ya kiyama wakiwa ni wenye kung'ara nyuso zao na mikono yao na miguu yao, min athari alwudu'i, kutokana na athar ya wudu au athari za wudu. Faman istataa minkum, basi atakayeweza miongoni mwenu, anayeweza miongoni mwenu, an yutila ghurratahu, kurefusha ule mng'ao wa uso wake na mikono yake na miguu yake, falyafal, sawa, basi na afanye hivyo. Hii faman istataa minkum an yutila ghurratahu, hadhihi riwaya Ahmad, hadhihi riwayatu Ahmad, wa fi sahihaini aidan wa tahjiluhu, yule anayeweza kurefusha mng'ao wa uso wake, maana yake ufike mpaka kwenye kichwa, ufike mpaka chini, mpaka kwenye shingo. Anayeweza kurefusha mng'ao wa uso wake wa tahjilahu, na atakayeweza kurefusha mng'ao wa sehemu za mikono yake na miguu yake, falyafal, na afanye hivyo. Wa fi lafdhin akhar raaitu Aba Hurairata yatawaddau. Nuaim al-Mujmir, riwaya hii nyingine anasema nilimuona Abi Huraira anatawadha wudu, faghasala wajhahu wa yadayhi, akakosha uso wake na mikono yake miwili, hatta kada yablughu almankibaini, mpaka alikaribia kufika kwenye mabega mawili. Abi Huraira alikaribia kufika kwenye nini? Kwenye mabega. Thumma ghasala rijlaihi, halafu akakosha miguu yake miwili, hatta rafaa ila saqaini, mpaka akanyanyua na kukosha kufika kwenye miundi miwili, miundi juu. Thumma qala, halafu akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ummati, hakika umati wangu, yud'auna yawma alqiyamati, wataitwa, utaitwa umati wangu siku ya Kiyama, ghurran, watu wa ummati wangu huu wakiwa ni wenye kumemetuka nuru nyuso zao. Ghurran ni kule kung'ara kwenye uso wa mtu. Kwa hiyo umati wangu wote walionitii mimi na kunifuata na kuniamini na kuhifadhi mafundisho yangu watakuja wakiwa nyuso zao zinang'ara, muhajjalin, na mikono na miguu yao pia itakuwa inang'ara. Min athari alwudhui, kutokana na athar au kutokana na athari za udhu. Faman istataa minkum, basi atakayeweza miongoni mwenu, an yutila ghurratahu, kurefusha mmemetuko na mng'ao na nuru kwenye uso wake, wa tahjilahu, na mmemetuko na nuru kwenye mikono yake na miguu yake miwili, falyafal, na afanye hivyo. Falyafal, na afanye hivyo. Wa fi lafdhin li Muslim, na katika lafdhi la Imamu Muslim, tamko la Imamu Muslim limekuja, sami'tu khalili sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abi Huraira katika riwaya hii iliyopokewa na Imam Muslim anasema nilimsikia khalili wangu, kipenzi changu, mwandani wangu akisema, tablughu alhilyatu min almu'mini, yale mapambo na mng'ao atakayovalishwa Muislamu na kufanywa apendeze mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, haithu yablughu alwudu, yatafika mapambo na mng'ao kwa mu'min ile sehemu ambayo yanafika maji ya udhu, sehemu ambayo yanafika maji unayotawadhia udhu, wewe ndio ukatakiwa Muislamu utawadhe vizuri.
Usiondoshe njiani hata kidogo. Allah atakupamba siku ya Kiyama wewe, atakufufua ukiwa na nuru na mapambo kwenye viungo vyako ambavyo ulikuwa unatawadha udhu. Kwa hiyo unapokosha viungo vyako vizuri na udhu ukawa unafanyaje, unaenea vizuri, basi sehemu hizi zote ambazo umefika udhu wako wewe, siku ya Kiyama zitakuwa zinamemetuka nuru. Allah atazipamba kwa nuru na mapambo mazuri. Tablughu alhilyatu min almu'min, yatafika mapambo kwenye mwili wa mu'min, haithu yablughu alwudhu, sehemu zinazofika udhu. Tukirudi hapa katika hii riwaya aliposema faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, hii ni riwaya wanaoviona wanasema ni tadrij. Pamefanyika nini? Naam, haya ni maneno ya Abi Huraira mwenyewe na si hadithi. Wanawachuoni wanasema faman istataa minkum an yutila ghurratahu ila akhirih, farajahu annaha mudarrajah min kalami Abi Huraira la min kalami nabii sallallahu alayhi wasallam. Wanawavyuoni jamhur wanaona kwamba haya ni maneno ya Abi Huraira na sio maneno ya Mtume. Sawa eh? Wanaona kwamba haya ni maneno ya Abi Huraira na sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ipo ikhtilafu ya maulama kwamba wapo walioona inafaa kurefusha udhu, lakini hii ni kauli ambayo haina nguvu kwa sababu haina adilla, haina dalili. Abi Huraira mwenyewe alikuwa anajificha. Zimekuja riwaya Abi Huraira alikuwa anajificha wakati wa kutawadha hivi, na kwa sababu masahaba wengi sana wamesimulia udhu wa Mtume, hawakusema aliyoyasema Abi Huraira. Tumefahamiana vizuri? Wote walivyosimulia wao ni sawa sawa, hakuna nyongeza iliyokuja isipokuwa kutoka kwa Abi Huraira. Kwa hiyo baada ya kuona Abi Huraira kwamba Mtume kasema hivi, yeye akaona kwamba ukirefusha basi utakuwa ni mwenye kupata nuru zaidi siku ya Kiyama, na yeye akaamua afanye hivyo. Lakini masahaba hawakumuunga mkono kwenye hilo, na masahaba wengine pia wameshaelezea udhu wa Mtume kama tulivyomuona Abdullah ibn Zaid. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Lakini pia wanawavyuoni wanasema kwamba Mtume wa Allah alitosheka, waqad iqtasara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ghasli alwajhi, juu ya kukosha uso, wal mirfaqaini, na mirfaqi mbili, wal ka'baini, na ka'bu mbili. Thumma qala, halafu akasema, faman zada ala hadha faqad asaa wa dhalama, atakayezidisha zaidi ya hapa huyu amekosea na amedhulumu. Sawa eh? Fahadha yaruddu qawlahu, basi hadithi hii inarudi kauli ya wale waliosema inafaa kufanyaje, kuongeza mng'ao wako. Kwa ina maana ukikosha uso mpaka kwenye shingo kote huku, ikiwezekana mpaka kifuani, kama huna nini, kama huna nguo. La, hapana. Sawa eh? Ni vizuri kuishia pale pale ambapo Mtume wa Allah ameishia, na hadithi imekuja faman zada ala hadha faqad asaa wa dhalama, atakayezidi zaidi ya hapa katika kutawadha udhu, huyo amedhulumu, amekosea na amedhulumu. Kwa hiyo usizidi kwenye mirfaq. Tumefahamiana vizuri? Na usizidi kwenye kaabu, sehemu ya kaabu hii usizidi ukaja kwenye miundi. Sasa ishia juu ya kaabu zako mbili hapa, hakikisha sehemu hii ya chini yote umekosha vizuri.
Naam. Tukiendelea, huo ni mlango wa udhu, tumemalizia kwa hadithi hiyo, na tunaingia babu dukhulul khalai walistitabati. Huu ni mlango unaozungumzia kuingia toilet na kujisafisha, kustanji. Huu ni mlango unazungumzia masala ya kuingia chooni na kujisafisha baada ya kukidhi haja. Sawa eh? Hadha albab yudhkaru fihi adabu dukhuli alkhala. Mlango huu zinazungumzwa ndani yake adabu za kuingia chooni, waljulusi fihi, na kukaa wakati wa kukidhi haja, walkhuruji minhu, na kutoka ndani ya choo baada ya kukidhi haja yako. Thumma yudhkaru fihi kaifiyatu alistitaba, halafu itatajwa ndani yake kaifiyati alistitaba, namna ya kujisafisha, min alanjasi fil makhrajaini, kujisafisha kutokana na najisi katika sehemu zake mbili zinazotokea najisi maarufu, bihajari, kwa jiwe koa, wama yaqumu maqamahu wataharruzi minha, na kile kinachosimama nafasi ya koa jiwe na kujikinga kutokana na haja. Wa hadha min abwabi kitabi tahara almadhkur sabiqan, na kipengele hichi ni sehemu katika ile milango ya kitabu cha tahara iliyotajwa hivi punde. Kwa hivyo alhadithu alhadi ashar, hadithi ya 11, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-khalaa qala. Anas ibn Malik anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana, hakika mtume wa Allah alikuwa idha dakhala al-khalaa, anapoingia chooni, qala, husema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, nataka ulinzi kwako, min alkhubuthi, kutokana na majini na mashaitani wa kiume, wal khabaithi, na mashaitani wa kike. Aliposema alkhubuth bidhammi alkha'i wal ba, neno hili linasoma kwa kutoa dhamma khe na be, lakini vile vile linasoma kwa kutiwa sukuni be. Khubthi jamu khabith, ni jamu ya neno khabith. Khabith maana yake ni mtu mshenzi au ni kitu kikorofi kilichokuwa kimetoka katika ule ustaarabu na ule utu, ndio kitu khabith, kitu kichafu. Sawa eh? Kitu kichafu ndio maana yake. Kwa hivyo aliposema idha arada yani idha dakhala alkhala, yani idha arada ad-dukhul, ka qawlihi ta'ala, ni kama vile aliposema Allah mtukufu, fa idha qara'ta alqur'ana, na utakapo fa idha qara'ta alqur'ana, na unaposoma Qur'ani, utakaposoma Qur'ani, fasta'idh billahi, taka ulinzi kwa Allah, mina shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyekuwa muovu aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Suratu Nahl aya 98. Yani fa idha aradta qira'ata alquran, unapotaka kusoma Qur'an. Kwa hiyo kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala alkhalaa, yani idha arada an yadkhula alkhalaa qal, anapotaka kuingia chooni husema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika yangu mimi nataka ulinzi kwako, Najiegemeza kwako kutaka ulinzi. Minal khubuthi, kutokana na shari za mashaitani wachafu wa kiume, wal khabaithi, na shari za mashaitani wachafu wa kike. Wal khabaith jamu khabitha, na khabaith ni jamu ya neno khabitha. Istaadha min dhukrani shayatini wa inathihim, Mtume Allah alitaka ulinzi kutokana na shari za mashaitani wa kiume na wa kike. Tayib, alhadithu thani ashar, hadithi ya 12, hadithi ya 12, an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhi za Allah ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah anasema idha ataitumul ghaita, mtakapoenda kujisaidia haja kubwa. Idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda haja kubwa, fala tastaqbilu alqiblata, msikielekee kibla. Sawa eh? Msikielekee kibla. Idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda kujisaidia msielekee, fala tastaqbilu alqiblata, msikielekee kibla. Bighaitin, kwa hiyo haja kubwa, wala bauli wala haja ndogo. Lakini wanasema alghaid almutmainnu min al-ard, ni kwenye ardhi iliyotulia. Zama hizo ilikuwa vyoo hivi si aghlab. Kwa hiyo unakuta mtu anapotaka kujisaidia anatoka na kwenda sehemu ya mbali kwa kujistiri na watu, na anakidhi haja yake. Kwa hiyo mkienda sehemu kama hizo kwa ajili ya kujisaidia, basi msielekee kibla wakati wa kufanya haja kubwa wala wakati wa kufanya haja ndogo. Wala tastadbiruha, na wala msikipe mgongo kibla. Alkaaba msielekee wakati mnakidhi haja kubwa au ndogo, na wala msiipe mgongo Alkaaba. Walakin shariqu au gharibu, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Kwa maana kibla kipe upande, kipe mkono wako wa kulia upande wako wa kulia, au kipe upande wako wa kushoto kibla, fanya hivyo. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub anasema faqadimna Shama, basi tukakaa baadaye siku za mbeleni tukaenda Sham, tukafika Sham. Faqadimna Shama, tukafika katika nchi ya Sham. Fawajadna marahidha, tukavikuta vile vyoo. Marahidh hii ni jamu ya neno mirhadun, mirhadun, sawa eh? Faqadimna Shama, tukafika katika nchi ya Sham. Fawajadna marahidha, tukavikuta vyoo. Qad buniyat nahwa alka'bati, vimejengwa na kuelekezwa alkaaba, na kuelekezwa kibla. Yani unaposimama pale kukidhi haja unakipa uso kibla, alkaaba inakuwa iko usoni kwako hivi. Fananharifu anha, tukawa tunageuka, hatukielekei kile kibla. Fananharifu, tunageuka, anha, na kukiepuka kibla, kukipa uso moja kwa moja, pamoja na kwamba choo kimefanyaje? Kimejengewa. Wanastaghfirullah azza wa jal, baadaye tukitoka tunamtaka msamaha Allah azza wa jal. Tumefahamiana vizuri? Wanastaghfirullah azza wa jal, baadaye tunamtaka msamaha Allah azza wa jal. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati mtu anakidhi haja yake, basi Hatakiwi kuelekea Al-Kaaba. Tumefahamiana eh? Hatakiwi kuelekea Al-Kaaba. Kuna faida nyingi zinapatikana katika hadithi hii, lakini miongoni mwa faida hizo alhikmatu fi dhalik ta'dhimu al-Ka'bati al-musharrafa wa ihtiramiha. Hikma iliyokusudiwa katika hadithi hii ni kuitukuza na kuiheshimu al-Kaaba, na imekuja katika hadithi ambayo ni marfu, idha ata ahadukum albaraz falyukrim qiblata Allahi azza wa jalla wala yastaqbil alqibla, atakapokwenda haja mmoja wenu, imekuja hadithi basi, idha ata ahadukum albaraz, atakapokwenda mmoja wenu haja kujisaidia, falyukrim qiblat Allah, akikirimu akiheshimu qibla cha Allah, sawa eh? Azza wa jalla, wala yastaqbil alqiblata, na wala asielekee kibla, akiheshimu kibla. Imekuja hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika hii hadithi aliposema thumma, aliposema kwamba wanastaghfirullah azza wa jalla, hapa ilikuwa akimtaka msamaha kimoyomoyo Allah. Mtu anakidhi haja yake, choo kimegeuzwa kimeelekezwa Alkaaba, yeye anageuka kidogo, alafu anataka msamaha, lakini kimoyomoyoni mwake, kwa sababu walihisi kufanya hivi ni kosa, ukielekea kitu kitukufu, kuielekea Alkaaba moja kwa moja wakati mtu anakidhi haja yake. Kwa hiyo ala kulli hal ni kwamba tumekatazwa kuelekea Alkaaba wakati wa kukidhi haja zetu, lakini sehemu hapa kuna ikhtilafu za wana wa vyuoni. Wapo ambao wanaona kwamba hata choo kikiwa kimejengewa au hakijajengewa usielekee kibla, kama walivyofanya hawa nani masahaba, as-sahabatul kiram. Vyoo vimejengewa, lakini wao walikuwa hawaelekei kibla. Wanafanya nini? Wanakigeuka, hawakipi uso, wanakipa ubavu wa kulia. Kwa hiyo wapo wanavyuoni wanaona kwamba kibla wakati wa kufanya haja, hata kama choo kimejengewa msikitini, nyumbani kwako, basi usielekee kibla, geuka wewe. Lakini wapo ambao wanaona kwamba hata hii ni ijtihadi yao hawa masahaba, kwa sababu ya heshima yao kuitukuza Al-Kaaba, walifikia upeo huu na walipatia, hawakukosea. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo si lazima kuigeuka Al-Kaaba ukaipa upande wa kulia wakati choo kimefanyaje? Kimejengewa. Inapotakiwa mtu asielekee kibla ni ile ardhi ambayo iko wazi, ama sehemu ambayo kuna stara mbele yake mtu, basi hata kama umekielekea umeielekea Al-Kaaba hakuna tatizo kwenye hilo. Hizi ni kauli mbili za wanawavyuoni zipo. Tukimalizia hadithi ya 13, alhadithu athalithu ashar, hadithi ya 13, an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qala. Hapa ndio tunaweka sawa mlango Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma anasema raqitu yawman ala baiti Hafsata. Hafsa ni dada yake. Hafsa ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni dada wa Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo raqitu yawman, nililala siku moja, ala baiti Hafsata, kwenye nyumba ya nani? Ya Hafsa, dada yangu Hafsa. Faraaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu, nikamuona mtume anakidhi haja yake, mustaqbil ash-shami mustadbira al-Kaaba, Akiwa ameelekea Sham na Kaaba ameipa mgongo. Tumefahamiana? Nikamwona Mtume wa Allah akielekea Sham na kibla akiwa amekipa mgongo. Naam. Wanawachuoni wamehtilafiana kama tulivyosema katika hukumu ya kuelekea kibla na kukipa mgongo wakati wa kukidhi haja. Wanawavyuoni wengi wakaona kwamba hilo ni jambo haramu moja kwa moja, halina huku wala huku. Sawa eh? Na wanawavyuoni wengine wamekwenda na tafsiri, wamepambanua hapa, fayuharimunahu fi fadha, wanaharamisha kwenye uwanda, yani sehemu ambayo haina nini, haina kizuizi. Wayubihunahu fi binai wa nahwihi, na wanajuzisha kwenye jengo, yani ikiwa mtu anakidhi haja kwenye sehemu ambayo imejengewa, wanaona hilo ni jambo ambalo halina shaka. Wa hadha huwa almadhhabu alhaq alladhi tajtami'u fihi aladillatu alshar'iyya as-sahiha alwadiha. Na haya ndio madhhabu ya haki, kwamba kufanya tafsiri ikiwa sehemu imejengewa ina kizuizi, basi si haramu wewe kufanyaje, kuelekea kibla wala kukipa mgongo. Tumefahamiana vizuri, kama hivi ambavyo alikuwa anakidhi haja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sehemu ilikuwa imejengewa, si kwamba ilikuwa ni ya wazi. Kwa hiyo Kaaba yeye Mtume Allah aliipa mgongo. Kwa hiyo vile vile hapa, pamoja na ikhtilafu hii, lakini kuipa mgongo Kaaba wakati kukidhi haja, hata kama sehemu imewekewa kizuizi, imejengewa, ni bora zaidi. Tumefahamiana vizuri? Kuipa mgongo na kuto kuipa uso, kufanya hivyo ni bora zaidi. Haya, mimi nadhani kwa siku ya leo inshallah tuishie hapo, na tutakuja kuondokea alhadith arabi ashar, hadithi ya 14 biidhnillahi alkarim. Tutakuja kuondokea kwenye hadithi hiyo katika darsa inayofuata inshallah. Naomba penseli. Naam, alina swali inshallah.
Shekhe, wakati Abu Huraira anafanya hivi kutia udhu mpaka huku, Mtume alikuwa kashaondoka ulimwenguni au bado alikuwa yupo?
Ilikuwa ashaondoka ulimwenguni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sheria, kama mtu anahitaji kulijua kaburi la mtu wake, labda imekuja ikaika utaratibu, chukua jiwe weka. Tumefahamiane, linyanyuliwe kaburi. Tumefahamiane kiasi ya shubiri moja, lisizidi hapo. Hili ni kaburi linajulikana, linatambulika. Nitakuwa silijui, basi chukua jiwe kaeke pale, khalas. Kaburi linajulikana popote pale. Lakini hichi kitendo cha kuchomeka majiti haya, hichi ni kisingizio. Tumefahamiana eh? Na kisingizio hichi hakina nafasi yoyote kwenye dini, kwenye sheria. Sawa? Ni kisingizio tu, na kisingizio hichi hakina nafasi katika sheria. Lengo na target kwa hao waliokuwa wameileta sheria hii ni kumuondolea maiti adhabu, na ndo maana ikawa yapandwa miti inayoota ikawa minene, kaburi baadaye lazidiwa na ule mti, linaenewa na mizizi. Makaburi ya babu zetu sisi shekhe huyajui tena sasa hivi. Unakuta palipandwa mti umekuwa mkubwa mnene, sawa, umeenea, unakuta umechukua nafasi kubwa ya makaburi mengine.
Hayachimbiki mpaka kwa shida kubwa. Sasa hivi ndivyo walivyokuwa watu, wametarget hivyo. Ama kusema kwamba kwa ajili ya kujua kaburi si kweli. Zipo njia nyingi za kufanya kaburi likawa linajulikana. Miongoni mwa hizo ni kulinyanyua kiasi ya shubiri moja. Khalas, intahati alqadhiya. Wallahu a'lam.
Swali kidogo
Muda umekwenda, lakini tunakubaliana tujibu maswali au tusali?
Jibu matano kidogo, jibu kama manne tu.
Naam. Haya, twende Sheikh.
katika hadithi ya nambari 15 ambayo imeelezea hivi vitendo ambavyo amesema Mtume kwamba waja wake au waumini wasifanye haya.
Naam. Naam.
La yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul wala yatamassah min alkhala'i biyaminihi wala yatanaffas fi al-ina'i.
Naam.
Katika maelezo yako nimeona kwamba ulisema tutapa hukumu gani maneno haya, ima tahrim au al-kariha. Tayari sasa ukasema kwa kuna baadhi ya maulama wamesema itakuwa ni haram na kuna baadhi ya jamhur ulama wamesema kwamba ni karaha.
Naam. Naam. Kara. Naam.
Napenda kujua katika jiha gani ikipatikana imefanyika haya itakuwa ni haram na jiha gani ikifanyika itakuwa ni karaha.
Haya, kiufupi Sheikh, maelezo yako wazi. Wanawavyuoni waliosema kwamba ni haramu wamechukua dhahiri ya hadithi ilivyo. Mtume kakataza, kwa vile kakataza, ukifanya wewe umempinga Mtume, umefanya haramu. Sawa? Na wanawachuoni wengine wamekwenda katika tafsiri jumhur, wakaona hata hapana. Sawa, sio kila alichokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hukumu yake ni haramu. Na hiyo mifano ipo mengi. Tumefahamiana eh? Mifano ipo mengi sana kabisa. Kwa hiyo hii hatiwi kwenye dhambi, mtu haingizwi kwenye dhambi kwa sababu amekunywa halafu akapumua huko. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo uharamu unapatikana kwa hawa ambao wameona kwamba akinywa mtu akapuliza kwenye chombo ni haramu kwa sababu Mtume kakataza. Sawa, akistanji kwa mkono wa kulia. Tumefahamiana eh? Na jambo jingine la tatu, akijisaidia halafu akafanyaje? Akajipangusa kwa mkono wa kulia. Wanaona kwamba hii ni haramu kwa kitendo hichi kukifanya tu tayari ni haramu. Lakini wanaovyuoni walio wengi wao wanaona kwamba hata hii sio haramu. Sawa eh? Bali ni katika adabu, ni katika nidhamu, sawa eh? Ni katika nyasia na nasaha. Mtume wa Allah akiwa kama mwalimu, kama mlezi, sawa eh? Hili ni jukumu lake la kutunasihi na kutuongoza, kutufundisha adabu. Sawa. Kwa hiyo mtu ambaye atafanya tu kama tunavyofanya sisi, mtu anafanya kwa ujahili, kwa ujinga, hajui.
Hapo umesema kunywa inakuwa anatoa maradhi, na maana labda anakataza watu wasipate maradhi.
Sawa, subiri. Sawa, mtu anafanya kwa ujinga tu, hajui. Tumefahamiana eh? Anakunywa, anastanji, au anafanya nini? Au anajipangusa, au anajishika. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo ina maana wala haiegemei kwamba huyu afanya kwa kuelewa. Kwa mfano kama sisi tushasoma tushaelewa, nikienda nikafanya la kwa ile jambo hadithi yasema yakataza, haiegemei kwamba huyu
Naam. Huko mimi nakuja kidogo kidogo. Ni hivi, wanawachuoni hawa wao wanaona kwamba ukifanya tu ni haramu, na wanawachuoni wengi wao wanaona kwamba hata sio haramu. Nikapiga mifano hii kwamba mtu anafanya hajui, hajasoma. Ama sasa wewe mtu ambaye umesoma ukajua mafundisho ya mtume wako ya hivi, we hukumu yako nyingine.
hapa ndio nataka.
Sawa? Ushasoma, kushajua haya ni mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndani yake kuna faida mimi nikiyatekeleza. Ukaacha tu kwa jeuri, shekhe, wewe unapata dhambi. Sawa? Wewe unapata dhambi, wewe ndio unaingia kwenye haramu sasa. Na hii ndio kauli ya sawa waliokusudia maulama jumhur. Si kwamba anayefanya popote vile hafanyi haramu, la. Wanachukuliwa wale watu majahil au mtu ambaye ana dharura. Tumefahamiana eh? Naam. Ama kama shekhe umesoma unajua, alafu ukafanya kwa kusudi kuonesha kwamba kauli ya mtume haina thamani yoyote kwako, shekhe unapata dhambi.
Naam, wal iyadhu billah. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Kidogo hapo katika wala yatanafas na wala asipumue.
Naam. Naam.
Je, kwenye kupuliza tuseme chai ipo kwenye hali ya moto kidogo.
Haya Sheikh, kupumua na kupuliza Sheikh, hili ni jambo ambalo lina hukumu moja. Sawa eh? Lina hukumu moja. Kupuliza Sheikh vile vile ni jambo ambalo ni mahdhur. Sawa eh? Ni jambo ambalo ni mahdhur, limehadharishwa na limekatazwa. Si vizuri kufanya hivyo isipokuwa kwa haja, kwa dharura. Sawa, inapotokezea dharura, haramu huwa nini? Huwa halali shekhe, lakini dharura huendewa kwa kiwango chake. Sawa eh? Mathalan shekhe, unachelewa wewe. Sawa eh? Na chakula kimoto au chai moto na una haraka, au kama zile siku za rapsha rapsha, hamkani hamkani, siku za wahka, hususa katika mtaa huu au mitaa hii, mnafahamu nyinyi. Sawa eh? Unapigiwa simu, baba uko wapi? Ah, niko nyumbani. Upesi, jamaa wako Nyaru uwanjani hapa. Sawa eh? Kwa hiyo pale inafaa shekhe kupuliza. Hii mifano mnaifahamu? Ili kitu kipoe upesi, kama huna cha kupepelea utapuliza kwa mdomo shekhe. Ukishapuliza kwa mdomo ili upate upesi ule au unywe, alafu upate kufanyaje? Uyayuke shekhe. Wallahu a'lam. Naam mwalimu.
Hivi na maswali mawili, moja itakuwa linahusu darsa, moja itakuwa nje ya darsa, lakini naomba unijibu kwa sababu ni faida.
Naam.
Moja, Jumapili ijayo tunatarajia kwamba tutakuwa kwenye masiku ya sikukuu. Vipi darsa itakuwepo au tutastopisha? La kwanza. La pili, tumeambiwa kwenye dini tusome ili tupate elimu ya kutusaidia tufanye mambo yetu.
Naam. Naam.
Hili tatizo ambalo lipo kwenye jamii yetu sasa hivi, na wiki ijayo tunatarajia itatokea.
Naam.
Kuna watu wamesimama Arafa kule, kuna watu ambao tufunge mwezi 9, mwingine anasema mimi nataka utupe kidogo tulio msikitini tupate faida, wapi tufuate au tufanye nini? Kwa sababu tunaambiwa tusome na tukae na mashehe ili tupate mwongozo. Sasa mwingine anakuambia hapana, ifunga ikuja mwanzo ya mwezi 9, wewe usifuate kule, funga mwezi 9 wako. Mwingine anasema funga ni siku ya Arafa. Ninaomba shehe utuweke wazi, kwa sababu kesho kutwa tu hapa natokea.
Haya, kwanza Jumapili, kwa sababu tutakuwa tumo katika harakati nyingine za Eid, tutaistopisha darsa yetu mpaka wiki nyingine ya kesho kutwa inayokuja biidhnillahi alkarim. Jengine kuhusiana na hii kadhia wazee, ni kadhia ambayo iko wazi lakini ina utata kwa baadhi ya watu, sawa eh? Na inahitaji maelezo. Sasa usiku ya leo mimi naomba niseme kitu kimoja tu, sawa eh? Hakuna mtu aliye na Arafa ya kwao, hakuna Arafa ya kwenu, hakuna funga ya Arafa ya kwenu au yako. Tumefahamiana eh? Tukubaliane mambo mawili, mojawapo kuna Arafa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuna Arafa ya nchi. Tumefahamiana eh? Arafa ya Allah ni ile ambayo mahujaji pale wanakwenda kusimama katika viwanja vya Arafat, ambayo sisi tulio nje ya pale tunatakiwa kuwasapoti, kuwaunga mkono ndugu zetu bisiyam, kwa kufunga. Wao wana shida ya kisimamo cha Arafa, sisi tuko katika funga. Na siku ile ni siku ambayo Allah anashusha msamaha wake, na baada ya kitendo kile kikimalizika, magharibi imeingia, kinachofuata inayofuata ni siku ya Eid. Hivyo basi sisi hatuna sababu wala haja kabisa ya kuvutana na mtu wala kushikana mashati, sawa eh? Hatuna Arafa yetu wala hatuna Idi yetu sisi, sawa eh? Arafa ni ya Allah na ni kitendo kinachofanyika pale, sawa eh? Na siku ambayo mahujaji watakuwa wanasimama pale katika Arafa ndio inaitwa siku ya Arafa. Kwa hiyo kama mtu anataka kufunga funga ya Arafa afunge siku hiyo, na baada ya funga ya Arafa inayofuata ni Idi. Tumefahamiana vizuri, lakini natoa tambihi vile vile kwa sababu tuna ufahamu mbaya wengi tunapoambiwa jambo hili.
Kwa wale ambao tayari wameshafuatilia mambo nadhani wanalielewa vizuri, lakini kwa watu ambao ndio kwanza au wanayaona maneno haya ni mambo ya vikanzu, haya ni mambo ya mawahabi haya, basi aendelee kushika msimamo wake, sawa, lakini tu afahamu kwamba huo msimamo anaoushika yeye si msimamo wa dini, ni msimamo wa binafsi au ni msimamo wa nchi. Tumefahamiana eh? Ni msimamo wa nchi, na hapa pana maelezo mengi kuhusu nchi, nchi ikoje na ina sheria gani, sawa, na ina dhamira gani kwako, na inakuhimiza kwenye nini wewe mwananchi. Kuna maelezo mengi, tumefahamiana vizuri. Lakini pia kuna sheria ya Allah. Sheria ya Allah wewe imekutaka vipi? Tukiangalia katika sheria ya Allah kwanza tunakuta aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane tuwe pamoja katika njia ya Allah, katika dini ya Allah, tusitofautiane. Sawa? Mahujaji wako Arafat, sisi tuko kwenye funga. Hii ndio sheria ilivyokuja. Mahujaji wako Arafat, wewe unasema hata mimi Arafa si leo bwana, Arafa kesho, Arafa siku. Arafa kama Arafa ni lazima vipatikane vitu vitatu. Sawa? Lazima ipatikane siku, lazima ipatikane sehemu, lazima wapatikane wa kusimama hiyo sehemu. Ndio hiyo itaitwa Arafa, yaumu Arafa. Kinyume na hapo huwezi ukaikuta Arafa inaitwa yaumu Arafa, kinyume na hapo. Na watu wanaosimama Arafa ni mahujaji, na Arafa inatendeka kwenye nchi moja tu duniani, na hivyo viwanja vya Arafa viko nchi moja tu, sehemu moja tu duniani. Tumefahamiana eh? Ama siku ni dunia nzima, yaumu Arafa siku ni moja. Tumefahamiana? Lakini kitendo na wale wenye kukifanya kitendo hicho na ile sehemu yenyewe hiyo inapatikana Saudia, si sehemu nyingine. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo hii ndiyo siku ya Arafa, mahujaji ambayo wamesimama pale. Ama nje ya pale tunajidanganya, tena tunajidanganya vibaya mno. Yaumu Arafa, ili tuiite yaumu Arafa lazima wapatikane mahujaji na ile sehemu kifanyike kitendo pale kwenye vile viwanja vya Arafa. Kesho mahujaji wameshatoka Arafati, hawapo kabisa, wako katika viwanja vya kuchinja huko wanafanya udhiya. Wewe unakuja kutuambia sisi kwamba hii ndio siku ya Arafa. Huu ni uzuka, wallahi alazim, ni kuwatia watu upumbavuni, yani kuwafanya watu wapumbavu, wajinga, hawana akili na ukawatia lijamu ya pua ukawaongoza kama mbuzi. Sasa sisi hatutakiwi kufanywa hivyo. Sisi tuna akili, tuna macho, tuna sheria inatuongoza. Arafa ni pale mahujaji watakaposimama kwenye viwanja vya Arafa, ndio hasa ukisema yaumu Arafa utakuwa umepatia. Ama ukisema yaumu Arafa kinyume na kitendo cha kusimama Arafa kufanyika, wewe utakuwa umesema tu. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo ukiona wewe unaendelea mwenyewe endelea, sawa, endelea, hakuna ugomvi kwenye hilo, la ikraha fi din, sawa. Lakini ufahamu hicho unachokifanya ni chako wewe mwenyewe, Allah hakitambui, kwa sababu kilichotambuliwa na Allah kimewekewa sheria na muongozo. Tumefahamiana? Na tukiangalia hii Arafa, haiwezekani kuita yaumu Arafa isipokuwa baada ya mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Sasa mahujaji wameshaondoka kwenye Arafa, viwanja vya Arafa, wewe unakuja kutuambia leo ni Arafa. Ni Arafa vipi? Sawa? Hapana, Arafa sio mwezi 9 tu. Arafa mahujaji wakisimama mwezi 8 kule, basi hiyo ni Arafa, na sisi ndio tutafunga funga ya Arafa. Huwezi ukailazimisha ukasema Arafa ni mwezi 9. Na kuna maelezo ya ahlul ilm, lakini hapa pana masala mengi kudadavua kielimu, inahitaji muda. Kwa hiyo turidhike na hilo. Allahu a'lam. Tuishie hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.